Habari, nipende kutumia nafasi hii kuweza kutoa ufafanuzi juu ya taarifa ambazo zilikuwa zimeenea katika vyombo vya habari na katika magurupu mbalimbali ya kijamii kuhusu picha iliyokuwa ikimwelezea mtu mmoja aitwaye Naomi Orest Marijani mwenye umri wa miaka 36, kabila lake Mpare, mfanyabiashara na mkazi wa Gezaulole katika wilaya ya Kigamboni. Katika ufafanuzi wa jambo hilo la kwamba amepotea, labda nianzie nyuma kidogo. Ni kwamba tarehe 19 ya mwezi Mei 2019 kuna mtu mmoja anaitwa Hamisi Saidi Ruogo. Huyu ana umri wa miaka 38, ni Makonde, mfanyabiashara na mkazi wa kule Gezaulole Kigamboni. Huyu alifika kituo cha polisi tarehe hiyo tarehe 19 Mei 2019 na kufungua taarifa ya kwamba mke wake aitwaye Naomi Orest Marijani alikuwa ametoroka, na kama ilivyo utaratibu wa jeshi la polisi, taarifa hiyo ilipokelewa na kuanza kufanyiwa kazi. Lakini ilipofika tarehe 12 ya mwezi Juni 2019, Hamisi Saidi Ruogo alifika tena katika kituo cha polisi na kutoa taarifa nyingine ambayo alidai kwamba Naomi Orest Marijani alikuwa ametelekeza mtoto wake wakati ametoroka, na hivyo basi kufunguliwa kesi nyingine ya kutelekeza mtoto, ambaye mtoto huyo mwenye umri wa miaka 6 aitwaye Gladius Hamis alikuwa ametelekezwa. Kwa hiyo kesi hizo mbili au hizo taarifa mbili zilianza kufanyiwa kazi, lakini ilipofika tarehe 13 Julai 2019, ndugu zake Naomi Orest nao walifika kituo cha polisi Chang'ombe wakitoa taarifa zao kwamba ndugu yao aitwaye Naomi Orest Marijani alikuwa amepotea, na hivyo alikuwa na shaka juu ya kupotea kwake, na shaka kubwa walielekeza kwa mume wake ambaye nimemtaja hapo juu, Hamisi Saidi. Na katika kupata maelezo yao, jeshi la polisi kwa mara nyingine lilimtafuta huyo Hamisi Saidi na kisha kumtia mbaroni na kuanza kumhoji kulingana na taarifa zilizokuwa zimeletwa na ndugu wa Naomi. Katika mahojiano hayo ambayo tarehe 15 Julai 2019, kupitia kwake yeye Hamisi Saidi Ruogo alikiri mbele ya polisi kwamba taarifa alizokuwa anazileta kituo cha polisi kwa nyakati tofauti tofauti hazikuwa sahihi na za kweli, na hivyo ukweli alianza kuelezea kwamba Naomi Orest Marijani ambaye ni mke wake, aliyekuwa mke wake sasa, kwamba tarehe hiyo 19 ya mwezi Juni walikuwa na ugomvi, na ugomvi huo ambao ulikuwa umetokea majira ya asubuhi mara tu baada ya Naomi kumchukua mtoto wake kumpeleka shule, na aliporudi pale nyumbani na kumkuta mmewe huyo Hamis, kulitokea ugomvi, na huo ugomvi ulipelekea umauti wa huyo Naomi. Hayo ni maelezo aliyoyatoa yeye mwenyewe Hamis. Na katika kuendelea kufafanua alisema baada ya kuwa amebaini sasa huyo Naomi amepoteza uhai, alimchukua ama alichukua huo mwili baada ya kuwa amebaini tayari hauna uhai na kuupeleka kwenye banda ambalo linatumika kufugia kuku na kisha kuchimbua shimo. Shimo hilo ambalo lilikuwa na uwezo wa kumwingiza sasa huyo marehemu. Kwa maelezo yake, baada ya kuwa amehakikisha ameweka humo mwili, aliweka juu yake mkaa ambao kulikuwa na magunia ya mkaa yapatayo mawili na kuyaweka na kisha kumwagia mafuta na baadaye kuwasha moto. Katika maelezo yake hayo aliendelea kueleza ya kwamba baada ya kuhakikisha kwamba mwili wote umeungua na kubaki vipande vichache vya mifupa, alivichukua akaweka kwenye mfuko, kisha akawasha gari lake alilokuwa nalo nyumbani na kwenda na hayo mabaki hadi Mkuranga shambani kwake, ambako kule baada ya kufika alichimba shimo na kuweka hayo mabaki na kufukia na kisha kupanda mmea wa mgomba juu yake. Hayo ni maelezo aliyoyatoa yeye mwenyewe Hamisi Saidi mbele ya polisi. Baada ya kutekeleza udhalimu wake huo, alirudi kwake na ndipo alipoanza kupanga hizi kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola ikiwemo polisi kule Kigamboni na baadaye kwingineko anakoona inafaa. Lakini baada ya taarifa hizo kuzitoa, ufuatiliaji sasa wa yeye mwenyewe Hamisi Saidi aliongoza timu ya jeshi la polisi kwenda kule kwenye eneo ambako anaamini alikuwa amefanya hayo maziko ya mabaki, ambako katika kuongoza kwake alifika na kuonyesha mahala ambako alikuwa amechimba shimo na kufukia na baadaye kupanda huo mgomba. Baada ya kufukua, ni kweli timu ya askari iliyokuwa eneo hilo iliweza kubaini hayo mabaki ambayo yamechukuliwa na wenzetu wa kitengo cha sayansi kwa ajili ya kuyafanyia uchunguzi wa kina. Hii ni pamoja na kubaini kupitia kipimo cha DNA. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba ni kweli kwamba tukio lililokuwa limezagaa kwenye mtandao kwamba Naomi Orest Marijani kuwa amepotea haikuwa sahihi, na usahihi huo tunaupata sasa kupitia kwake yeye mume wake ambaye ni Hamisi Saidi Ruogo, ambaye amekiri kumuua mkewe, lakini bado akaendelea kuonesha yale mabaki ambako yeye kwake anaamini alienda kuyafukia. Kwetu sisi sasa kama jeshi la polisi, kazi iliyoko mbele yetu kwanza ni kuhakikisha tunapata matokeo ya kisayansi ambayo tumechukua mabaki na baadaye kupata ulinganifu kutoka kwenye DNA aidha ya mtoto au ya ndugu wa marehemu, ambayo sasa itatupa matokeo sahihi ya kusema kweli hayo mabaki aliyotuonyesha ndiyo ya marehemu Naomi Orest Marijani. Kwa hiyo jeshi la polisi bado linafanya kazi yake kama ilivyo utaratibu pale itakapohakikisha kwamba imekamilisha kama ilivyo ada, jalada itaenda kwa mwanasheria wa serikali na ambaye naye atapitia kuona yale yaliyomo, kisha akijiridhisha basi ataandaa mashtaka dhidi ya Hamisi Saidi. Tungeweza kujiaminisha kwamba ametoroka, ametekwa, amechukuliwa, kumbe ukweli ulikuwa sio huo. Kwa hiyo kumbe basi niendee tu kutoa rai kupitia vyombo vya habari kwamba wananchi wasiwe na majibu ya mwisho, wavishirikishe vyombo vyao vya ulinzi na usalama pindi wanapokuwa na shaka ya kutoweka kwa ndugu zao katika mazingira ya kutatanisha, ili vyombo hivyo vilivyo na dhamana ya kuchunguza na kupeleleza viweze kutoa majibu sahihi kwa wakati sahihi. Sosi kwa kifupi tunaweza kusema japo marehemu angekuwepo angesema, lakini kwa upande mdogo sana ni wivu wa kimapenzi ndio uliopelekea kutokuwa na mawasiliano mazuri baina ya mume na mke. Kwa hiyo walikuwa wanatuhumiana kwamba huyu si mwaminifu, si mwaminifu, ndio kilichopelekea maamuzi ya huyo mmoja kati ya wanandoa hao kuchukua maamuzi hayo ya kumuua mwenzi wake.